Hamjambo wanafunzi wa gredi ya pili, natumai mko wazima. Karibuni sana kwenye somo letu la leo la Kiswahili ambalo leo tutajifunza matamshi bora. Leo tutajifunza matamshi bora ambayo ni maneno yenye sauti n. Sauti n. Kwani tutaweza kutambua silabi za sauti n na baadaye tuweze kuunda maneno ambayo yanatokana na sauti n. Basi kumbuka, tutaweza kujifunza ama kujikumbusha vokali za Kiswahili. Vokali za Kiswahili ambazo huwa ni tano, kwani tuna A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Kisha tutaweza kupata silabi. Silabi. Kumbuka silabi hutokana na sauti na vokali. Kwa hivyo tutaanza na A ambayo tunapata silabi nya. E tunapata silabi nye. I tunapata silabi nyi, nyi. O tunapata silabi nyo, nyo. Kisha U tunapata silabi nyu, nyu. Kwa hiyo tuna nya, nye, nyi, nyo, nyu, ama ukipenda nya, nye, nyi, nyo, nyu, nya, nye, nyi, nyo, nyu, nya, nye, nyi, nyo, nyu, nya, nye, nyi, nyo, nyu. Naam. Kisha baada ya pale tutaweza kuunda maneno. Kumbuka wakati ambao tunaunda maneno, huwa tunaunda maneno kutokana na silabi mbili au zaidi. Kwa hivyo tutaweza kuunda maneno, tutaweza kuyaunda maneno. Kwa hivyo kwenye upande huu tutakuwa na silabi ambazo tutaweza kuzilinganisha ili tuweze kupata neno. Na tukianza na ya kwanza, tuna silabi nyo na ka. Tunapata neno nyoka. Kumbuka nyoka ni mnyama ambaye ni hatari, sio? Nyo na ka, tunapata nyoka. Kwa hivyo neno nyoka lina silabi ngapi? Mbili. Nyoka. Kisha mfano mwingine tuna nya, nya na ma. Nya na ma. Tunapata neno nyama. Kwa hivyo neno nyama lina silabi mbili, nya na ma. Tatu, tunapata nyu, nyu na mba. Kwa hivyo tutapata neno nyumba. Kwa hivyo neno nyumba bila shaka lina silabi mbili, nyu, mba. Kisha tupate mfano mwingine, tuna nya, nya na ni. Tunapata neno nyani, nyani. Kwa hivyo neno nyani ama jina nyani lina silabi mbili, nya na ni. Kisha vilevile tuna mfano mwingine pale, nyu, nyu na ni. Tutapata neno nyuni, nyuni. Hivyo neno nyuni bila shaka lina silabi mbili, nyu na ni. Kisha tuna mfano mwingine ambao ni mfano wetu wa sita. Tuna nya, silabi nya na ti. Tunapata neno nyati, nyati. Kwa hivyo neno nyati ama jina nyati lina silabi mbili ambazo ni nya na ti. Kisha mfano mwingine tuna nyu, nyu, nyu na ki. Pale tunapata nyuki, nyuki. Kisha mfano mwingine ambao ni wa mwisho, Tuna nyo, ro, ro. Nyo, ro, ro. Basi pale tunapata neno ama jina nyororo. Nyororo. Kwa hivyo neno ama jina nyororo lina silabi ngapi? Tatu, ambazo ni nyo, ro, ro. Nyororo. Basi natumai kwa kutumia mifano hii, ama bila shaka pia wewe mahali upo, natumai unaweza kukumbuka ama waweza kuyaunda maneno ambayo yana silabi nyi. Kwa hivyo baada ya pale ningependa kuweza kukusomea hadithi hii. Hadithi ambayo inahusu nyani na nyuni. Nyani na nyuni. Basi bila shaka nitaanza kwa kuisoma hadithi ile. Nyani na nyuni waliishi katika kijiji cha Nyacheki. Kijiji hicho kilikuwa na nyuki wengi sana. Nyuki hao walipenda kuwachokoza nyani na nyuni. Nyuni alimfunza nyani nyimbo nyororo. Siku moja nyati alivutiwa na nyimbo hizo. Nyati akanyemelea kusikiliza nyimbo. Nyuki walipomwona nyati wakatorokea nyikani. Nyuni na nyani wakaishi kwa furaha katika kijiji cha Nyacheki. Naam, natumai umeweza kuelewa hadithi ile ambayo inahusu nyani na nyuni. Na bila shaka kwenye hadithi ile tumetambua ya kwamba tuna maneno ambayo yamehusika na sauti ambayo tunaisoma kwa sasa. Basi baada ya pale tuna maswali ambayo tutaweza kuyajibu yanayotokana na hadithi ambayo tumesoma. Kumbuka hadithi hii inatokana na matamshi bora ya sauti ambayo tumeisoma. Swali la kwanza, nyani na nyuni waliishi kijiji gani? Nyani na nyuni waliishi kijiji gani? Swali la kwanza. Kisha tuna swali la pili. Nyuni alimfunza nyani pengo. Kwa hivyo utaeleza alimfunza kufanya nini? Nyuni alimfunza nyani pengo. Je, nyuni alimfunza nyani kufanya nini? Na swali la tatu, tambua maneno yenye sauti n katika hadithi. Tambua maneno ya sauti n katika hadithi. Utatambua maneno ya sauti ni katika hadithi ile. Utaweza kuiandika maneno ambayo umeyasoma ambayo yanatamkwa na sauti n. Basi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la Kiswahili ambalo tumejifunza matamshi bora, tumejifunza namna ya kutamka sauti n na vile vile namna ya kusoma herufi n. Vile vile tumejifunza namna ya kuunda maneno kutokana na silabi. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.